Sehemu ya pili ya movie yetu inaanza, tunamuona huyu ni mshauri wa mfalme amekaa chini na Queen Odessa, mkewe mfalme. Mkewe mfalme anamjaza maneno huyu mshauri ili akamwambia mfalme kwamba wamteue Ikene ndo awe mfalme ajaye, yani successor. Da! Sasa siku hii tunamuona mfalme yupo ndani amekaa chini na kijana wake Iguna, lakini Iguna hataki kuelewa, anamwambia baba, naomba unionyeshe makaburi alipozikwa mama yangu. Huu ni mwaka 18 sasa, sijui wapi alipozikwa mama. Wakati hili linaendelea, ghafla mkewe mfalme Queen Odessa anarudi nyumbani, anaingia ndani, anamkuta mfalme ana mazungumzo ya siri na mwanae Iguna. Ikamuuma sana, akamwambia Iguna, toka nje na mazungumzo na babako. Mfalme akawa ana sita sita, anamwambia hapana, mwache mtoto kwanza tumalize mazungumzo naye. Upande mwingine sasa, yule mshauri wa mfalme aliyepandikizwa maneno na Queen Odessa amemfuata mfalme, anaenda kumjaza ujinga, anamwambia bwana mfalme, achana na mpango wa kumteua Iguna awe mfalme ajaye, hebu mchukue Ikene, ujue Ikene ana adabu sana. Mfalme akamwambia hapana, mimi namjua mwanangu Ikene, yule hafai, hana adabu, na mwisho wa siku tukimfanya yeye kuwa mfalme tutaiangamiza hii kijiji. Upande mwingine tunamuona sasa Iguna akaenda porini ili angalau akaone makaburi la mama yake. Wakati hili linaendelea, kuna binti mmoja wa kanisa anaitwa Veronica. Wahuni wamemkamata, wanamuingiza msituni kumfanyizia kitu mbaya. Eh bwana, we acha tu. Taarifa zikaenea mtaani kwamba Vero kabakwa. Da, Veronica alifanywa kitu mbaya sana mpaka akapoteza fahamu. Uzuri Iguna aliingia msituni akamuona, akamchukua, akampeleka kwa mganga wa kienyeji hivi. Da, Adaku anaingia tu anakuta Iguna huyo hapa. Da, Veronica akainuka, akaona madhabahu hii ya kichawi, maana ni mtu wa kanisa, akakimbia nduki. Adaku akatoka nje akaendelea kuwaza, hivi kweli Iguna anampenda Veronica kuliko mimi? Akawa na mawazo, babake akaja pale akamzindua, mwanangu, hebu achana wewe mtoto wa mfalme. Iguna sio riziki yako, fanya mambo mengine. Mzee akaondoka zake. Da. Sasa siku hii Queen Odessa alimfuata Iguna kumwambia, mwanangu bwana, najua nishakukosea mambo mengi kibao, kama kukusingizia kuiba fedha, naomba unisamee yale yaishe, tuanze ukurasa mpya mwanangu. Iguna akamwambia sawa mama, kama hilo ushaliona, mimi sina shida, tuanze upya, maisha yaendelee. Wakashikana mikono pale, ishara ya upendo. Kumbe mama aliandaa sumu bwana, aliandaa msosi mzuri akautia sumu, lakini baada ya kupelekewa Iguna alikataa kula, akawapa wafanyakazi ili waule, wakaufakamia vibaya sana biriani na minyama yake. Baada ya muda kidogo, Odessa anapelekewa taarifa kwamba wafanyakazi wawili wameshakutwa wako chini wamekufa. Ah, akashika kichwa. Taarifa zikasagaa mtaa mzima kwamba wafanyakazi wawili wa mfalme wamefariki, wamekula chakula chenye sumu. Ankara akaenda kumwambia baba yake, baba akawa haamini, anamwambia hapana mwanangu, usisambaze hizi habari, ni hatari sana ujue. Mfalme hawezi kufanya kitu kama hicho. Akamwambia sio mfalme, ni mkewe. Taarifa zikaenea. Da, kweli Prince Iguna akaenda kuwashuhudia wafanyakazi wawili wamelala chini wamekufa. Akamwambia mama, yani ulinitaka mimi nile chakula ili nife kama walivyokufa hawa? Mama akasema sio hivyo mwanangu. Akaondoka maana aibu imemshuka kama yote. Da, basi Akala na Ebere hawa ni ndugu bwana, wenyewe wanampenda sana Prince Iguna, maana kiukweli Iguna ana adabu. Wanasema na ile sumu alikuwa anatakiwa akale Iguna ili afe. Yaani kwa nini mama anamchukia Iguna wakati Iguna ndo mtu tunayempenda hapa kijijini? Huyo ndo mfalme wetu ajaye. Ebere anajadiliana na dada yake anaitwa Ankara. Da, bwana, usikose kusubscribe channel yetu ili upate uhondo.